Watu wengi hudadisi sana kutaka kujua ni tabia zipi zinazowakwamisha wasifanikiwe. Tukafunguka na wewe kwenye baadhi ya video zetu zilizopita kama hii hapa. Namba 1 hii hapo ni mambo 9 atakao kufanya ubakie kwenye umaskini miaka yote. Ukizingatia hayo mambo niliyoyaeleza humo ndani utajua kwa nini watu wengi wanabaki sana kwenye umaskini. Namba 2 ni hapo maadui watano wanaosababisha usifanikiwe. Pitia hizo video mbili muhimu kwako, maana nimefunguka wewe kiutu uzima, kiuzito sana. Mwenye sikio na asikie. Yes. Tazama video hizo kwenye channel yetu ya YouTube ujue ni tabia gani zinazokufanya uendelee kuwa maskini mpaka sasa. Na leo tumekuja kufunguka na wewe tabia 12 zinazoleta mafanikio kwa haraka. Hii ni Funguka na Mimi TV. Tuanze na tabia ya kwanza. 1, Mungu kwanza. Ukiwa ni mtu wa ibada na kuombea sana malengo na mipango yako, lazima tu ulazimishe mafanikio kutokea, maana usiposali wapo wengi wanaotaka ukwame, wapo wengi wanaotaka urudi nyuma. Pumzi na uhai ulivyonavyo ni neema ya Mungu. Namba 2, nidhamu ya muda. Heshimu muda, usiruhusu siku ipite bila kufanya mambo muhimu. Of course, kama ukiwa na tabia hii ya kufanya jambo jipya kila siku ama kuchochea kufanya mambo yako ambayo yapo kwenye kusudi la maisha yako, lazima tu utakuwa kwenye hali ya kuvutia mafanikio. Tabia ya tatu, jifunze. Maarifa yamefichwa kwenye vitabu, jifunze kwa wengine pia ujue wanafanyeje na wewe ufanye nini. Kama wewe ni mtu wa biashara, soma sana vitabu kama Rich Dad Poor Dad. Namba 4, kuto kukata tamaa. Wengi wanaofanikiwa hawajui kukata tamaa, na ni mengi sana nao waumiza. Sio kwamba wamefanikiwa bila kupitia mitihani, misukosuko, shida, mambo mengi yamewatesa, ila bado hawakomi, wanakomaa. Kuto kukata tamaa. Namba 5, ukiwa na tabia ya uvumilivu. Tabia ya uvumilivu ni moja ya tabia inayolandana na kuto kukata tamaa. Vumilia katika lile ufanyalo mpaka uone matokeo. Tabia 6 ni focus. Tabia hii inakufanya ubakie kwenye jambo lako moja unaloliaminia kuwa litanitoa, hili jambo litanitoa. Yaani una focus kwenye jambo moja tu. Tabia 7, ubunifu ama utofauti. Ukitaka kufanikiwa, tafuta kuwa na tabia hii ya kuwa na utofauti na watu wengine. Kuwa na utamu wako wa wewe peke yako, si ndio? Noma sana. Namba 8, tabia hii ya 8 ni heshima. Heshimu kila mmoja, heshimu mawazo ya mtu bila kujali level ya maisha yake, bila kuwatofautisha, maana hujui msaada wako utatoka wapi, nani Mungu atakayemtumia juu yako. Be humble my friend. Tabia 9, kufuatisha mipango ya malengo yako uliojiwekea. Kufanya nje ya mipango haitokuletea mafanikio, ila kufuatisha mipango uliojiwekea itakuvusha hatua moja kwenda nyingine. Usipende kugairisha. Tabia ya 10, utoaji. Kuwa mtoaji ni siri moja ya kushawishi mafanikio ya kufuate. Vutia mafanikio yako kwa kuwa na mkono wa kusaidia wa kwanza wengine. Ndiyo maana ya kutoa. Toa kwa wenye uhitaji, toa msaada. Kama kuna mtu ana shida ya kitu fulani, msaidie. Jifunze kutoa, jifunze kusaidia yatima, wajane, wasiojiweza. Toa uone kama Mungu hakubariki. 11, kushukuru. Shukuru kwa kile kidogo ulicho nacho. Shukuru kwa uwezo ama kipawa ulicho nacho. Ukiwa mtu ambaye hujui kushukuru, mafanikio utayasikia tu. Kuna mtu hajui kushukuru kabisa, sema Mungu ninaishi maisha fulani ya shida na dhiki, lakini anasahau kwamba ana macho, ana mdomo, ana sauti, ana mikono, ana miguu. Mwili wake unafanya kazi na bado analalamika, Mungu umeniacha. Unakosea. Wakati huo kumbuka kuna watu ambao hawana kiungo kimojawapo katika mwili, lakini bado wanasema Mungu asante kwa uhai na pumzi, kwa sababu bado naishi na kila sababu ya kuendelea kupambana. Ila wewe unaona kama ni laana, unaona kama ni mateso. Sema Mungu asante. Ya mwisho, kuwa na mtu unayemtazamia. Hapa namaanisha kuwa na role model, na nasema mtu ambaye anakuchochea, yani anayekufanya nikimtazama yule mtu mimi ananifanya niwe na hasira ya kupambana.
Na hapa hapa pia kuwa na mtu ambaye anakuhamasisha. Kuna watu wawili hapo, kuna mamenta na kuna ma role model. Mentor anaweza kuwa Funguka na Mimi TV, mentor anaweza kuwa Joel Nanauka, mentor anaweza kuwa Esden Jumanne, ambaye ni mtu ambaye anakupa madini ya fanya hivi, fanya hivi ili ufanikiwe, fanya 1 2 3 ili utoke kwenye kifungo ulichonacho, kwenye shida ulionayo. Alafu kuna role model ambaye una ndoto, yani anafanya mambo ambayo unafanya wewe, una ndoto ambayo yeye yumo ndani yake anaishi. Ndio hivyo, ukiwa na hivi vitu viwili hakika utavutia mafanikio yako, maana utakuwa kila siku unahamasika kupambana, unahamasika kufanya. Hii ni Funguka na Mimi TV. Kama bado hujaingia kwenye familia wanafunguka na Mimi, nikwambie tu unapitwa na mengi mazuri. Subscribe channel yetu ya YouTube Funguka na Mimi TV. Sasa tabia hizo 12 ukiwa nazo zitakuwa ndio chambo ya kuvuta mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Tukutane video inayofuata. Chao chao.